Tulicheza na Sierra Leone, tulikuwa tuna uhakika wa kuwafunga magoli, ila kuna mistake tu zimetokezea. Wachezaji wetu ni wingi sana ambao ni wadogo sana kiukweli mpaka sasa hivi, na kama mimi captain, kuna wachezaji tumewaacha nyumbani kule. Kiukweli tumetoka kwenye mazingira ambayo magumu sana, hatuna posho, tumeacha familia zetu. Kwa hiyo tunacheza mpira huu kwa stress, na kiukweli sisi tumekuja kupambania nchi, hatujija kuja kufata pesa. Tungelikuwa tunataka pesa tungelikaa kule nyumbani, lakini tumekuja kupambana. Japo imetokea mistake kipindi cha kwanza tumekwenda draw, kipindi cha pili unajua wenzetu ni wazoefu wa kimataifa na sisi ndo mara yetu ya kwanza tumeingia katika haya mashindano, lakini uwezo wetu ni mkubwa sana. Kuna mambo tu madogo madogo kama wafadhili ndio ambao kinaturejesha nyuma.
Ni kweli udhamini unahitajika na tunakwenda kujipanga ili kutafuta udhamini tuhakikishe kwamba tunapiga hatua Zanzibar. Wenzetu Tembo Warriors kidogo wamepiga hatua. Haizuru na wao walipata changamoto nyingi mwanzo mwanzo hapa, lakini hapa mbeleni kidogo mambo yao yamekaa sawa. Hata serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iweze kuona huu mchezo, kusupport. Sio kwamba niseme moja kwa moja wasapoti, wanasapoti lakini kidogo kidogo waingie moja kwa moja wawekeze huu mchezo, kwa sababu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anasema katika awamu yake anataka dhahabu. Sasa dhahabu haiji tu kwa mdomo, nitaleta dhahabu, dhahabu. Ifanyie kazi ili uile Zanzibar ije na dhahabu. Mimi namuomba rais wangu, rais msikivu, afate mfano wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kaeka kitita milioni 150 kwa Tembo Warriors, na Hussein Mwinyi na yeye aeke kitita amshinde, mimi naweka milioni 200 kwa Zanzibar Amputee Football. Aone jinsi gani sasa azifuatilie zile milioni 200. Je, zitafanywa kazi? Kama hazifanyiwa kazi mtu atamwajibisha.